Katika kipindi chetu cha leo nakwenda kujibu swali la msikilizaji wetu aliyeuliza kuwa je, uchovu ni dalili ya ujauzito? Nakwenda kujibu swali hili kama ifuatavyo. Uchovu ni dalili ya ujauzito kwa maelezo yafuatayo. Kwanza kujibu swali hili tutaangalia nini maana ya uchovu, tutaangalia sababu za uchovu, na pia tutaangalia aina za uchovu, na pia tutaangalia jinsi ya kupunguza au kutibu uchovu huu. Acha tuanze na nini maana ya uchovu. Uchovu wa mimba ni hali ya kujisikia uchovu wa kupita kiasi, ambapo unaweza kuwa wa kawaida au mkali zaidi kuliko ile hali ya kawaida ya uchovu. Wakati mwingine unaweza kujihisi unahitaji kupumzika mara kwa mara au kuwa na nguvu kidogo katika shughuli zako za kila siku, kama kuchota maji au kubeba kuni, unajisikia mwili hauna nguvu. Sasa huo ndio maana ya uchovu. Sasa tuangalie sababu ambazo zinapelekea mama mjamzito au mama mwenye mimba kupata uchovu. Sababu za uchovu wa mimba ni kama zifuatavyo. Uchovu wakati wa ujauzito unaweza kutokana na mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya homoni. Kumbuka kwamba wakati wa ujauzito huwa homoni zinazalishwa kwa kiasi kikubwa. Hali hii inasababisha kuchangia uchovu wa mwanamke kwa kiasi kikubwa. Sababu ya pili ya sababu nyingine ya uchovu ni mabadiliko ya kimwili. Wakati unapokuwa na mtoto tumboni, inakuwa tayari mwili umebadilika. Uzalishaji wa damu unaongezeka. Hali hii hupelekea mama kuanza kuhisi uchovu. Sababu nyingine ni kukosekana kwa usingizi. Kutokana mama anapokuwa mjamzito, anaweza kukutana na matatizo mbalimbali ikiwemo kwenda kukojoa mara kwa mara na kuwa na wasiwasi, ambapo hali ile hufanya mama kukosa usingizi na kumpelekea kuwa na uchovu anapokuwa amekaa muda mwingi. Sababu nyingine ya uchovu wakati wa ujauzito ni ile wasiwasi na hofu ya mimba. Wasiwasi na hofu ya mimba humsababishia pia mama kupata uchovu, kwani inampelekea yeye akose usingizi wa kutosha na kumfanya akawa ana uchovu wa mara kwa mara. Sasa baada ya kuangalia sababu za uchovu, tuangalie aina za uchovu. Kwa hali ya kawaida kuna aina za uchovu za aina mbili, ambao kuna uchovu wa kawaida ambao hali hii inakuwa ni ule uchovu wa kawaida ambao unakuwa umeusikia tu wa kawaida wa hali ya kawaida, na pia kuna uchovu ule mkali ambao hali hii inaweza kuwa na athari kubwa kwenye maisha ya kila siku na inaweza kuhitaji msaada wa kitaalamu. Yaani mtu anakuwa amechoka mpaka amepitiliza, yani ameregea kwa kifupi. Kuna uchovu wa kawaida na kuna uchovu mkali zaidi. Sasa tuangalie jinsi gani ya mwanamke mjamzito kupunguza uchovu huu wa mimba. Jinsi ya kupunguza uchovu wa mimba ni kama ifuatavyo. Namba 1, kupata usingizi mzuri. Hakikisha unapata usingizi wa kutosha na uepuke shughuli zinazofanya uchoke zaidi. Pointi ya pili ni lishe bora. Kula mlo kamili wenye virutubisho vinavyohitajika ili kusaidia mwili wako kuwa na nguvu za kutosha. Pointi ya tatu ni kunywa maji ya kutosha. Kunywa maji ya kutosha ili kuepuka kupungua kwa maji mwilini au dehydration. Pointi nyingine ni mazoezi ya mwili. Mazoezi ya mwili kwa kiwango kidogo yanaweza kusaidia kuboresha hali ya uchovu na kusababisha uchovu wa mwili wakati wa ujauzito kupungua. Na pointi nyingine ya jinsi ya kutibu uchovu ni kupumzika mara kwa mara. Pumzika unapojisikia uchovu au mzigo mkubwa wa kazi. Unapojisikia uko umechoka sana au umeregea zaidi, hakikisha unapumzika ili kuhakikisha unatibu tatizo la uchovu. Kama endapo ukiona uchovu umekuwa zaidi, umezidi zaidi au umepitiliza, hakikisha unafika hospitali kwa ni vipimo na matibabu zaidi. Na kama mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno hapo yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Na hizi ni baadhi ya video zetu, hakikisha umegusa moja ya video hizi kuendelea kujifunza zaidi. Asante na karibu tena.